Masafa ya takriban kilomita 1 kutoka barabara kuu hadi kufika katika eneo la shule ya Kidagoni, na hapa wazazi pamoja na wakazi wa eneo hili wanaelezea baadhi ya changamoto ambazo zinazowakabili kutokana na miundombinu kutokuwa rafiki ya barabara hii.
Kila mtu hawahi. Tukapata CCM, tukapata wakafu, barabara yetu ndo hiyo. Akaja Mheshimiwa Rais hapa skuli akatuahidi barabara mtapata, na mpaka leo hatujapata. Hivi sasa kaa kuna kwenda mkodi mwenye gari, mtu anaumwa na mtoto tumboni, mwenye gari unakwenda mkodi, anakwambia gari yangu haifiki. Tunafika kwamba tutie ndani ya gari ya ng'ombe. Kweli mtu mzazi ukamtia ndani ya gari ya ng'ombe? Wengine wanazalia njiani, wengine wanafika, wengine hawafiki. Sasa hivi tuna tabu, na hapa skuli mazingira kama haya hapapungui watoto 200.
Moto sana, tunateseka sana zaidi kwa vyombo vikubwa na vidogo, kuhusu baskeli, bodaboda pamoja na gari.
Akiumia hapa, mimi mwenyewe ndio nipo hapa, inabidi hii basikeli yangu mtoto akiumia hapa skuli ndio inayotumika kusafirisha watoto kwenda barabarani Kidoti hospitali kwa matibabu yaliyokuwa madogo. Sasa ingalikuwa kituo chetu kipo kinafanya kazi, ina maana ingalikuwa basikeli yangu inapumzika kwa safari za kuchukua watoto kupeleka hospitali wameumia hapa skuli. Kwa hivyo naomba serikali itutizame kwa jicho la huruma. Wito wangu kutokana na hii barabara, naomba serikali itutilie kifusi kwa ajili ya kuboresha miradi hii ya maendeleo.
Naiomba serikali itusaidie njia, masafa makubwa sana.
Sasa hiyo tunapata tabu sana, tumo ndani ya tabu. Tunataka barabara, tunataka hospitali, si wengine wagonjwa. Tazama hiyo miguu iliyotuvimba. Sasa kwa hapa utakuja Bembezani gaiye panado, lakini masafa mpaka Kidoti skuli yanatushinda.
Ni baadhi ya wazazi, lakini pia tumezungumza na wanafunzi pamoja na wakazi wa eneo hili ambapo wameelezea baadhi ya changamoto zinazowakabili ikiwemo kutembea masafa marefu wakati wa kwenda shule. Nikiripoti kutoka katika eneo hili, mimi ni Rashid Ali wa Island TV.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya YouTube kwa habari na vipindi moto moto. Tufollow kwenye Instagram, Facebook na Twitter.